Sikiza, mimi shida najua iko wapi. Yaani kwa mfano inatokea kama hivyo, mimi sikwambii.
Wewe Glory, uko nakota
Umesikia G?
one hiyo
Sikiliza, unaelezewa.
soma hiyo, mtu ameandika hiyo, ameshare huko watu waone.
G. G.
Wewe
G A. G.
Eh.
Oa G.
Ah, mimi siwezi kumuuliza.
Hivi ifanyaje? No. Mimi sikuulizi.
Aseme yeye.
Yeye ndo anatakiwa aanze kwa maana hivi nilikuona pale ulibadilika lakini mimi
Unajua watu wana mtazamo tofauti.
aila mwanangu, yaani huo muda nyewe mnao kwanza kuuzana na yule demo kwanza
sikufanyaje?
Eti.
kuuzana wewe pale
Eti wewe ilikuwaje?
Yaani kabisa kama
sijui nilikuwa nafanya hivyo, huo
Ah, mimi
alivyosema Donasian.
muda bado mnao huo.
Mtu inabidi wewe mwenyewe ujishuku.
Nonsense.
mimi hapana.
Hapo mimi hapo Donasi lazima nikuzingue.
Yaani kwa mfano kama G
Ni kwamba listen.
That is a nonsense thing.
nimekukuta wewe unafanya kitu na unajua kabisa hichi kitu Abu afanyaje?
Kwa mtu yaani ngoja
Hapendi.
Hapendi.
tena niongee kwa hisia.
Naomba sikiliza.
Baadaye hiyo
Ngoja niongee kwa hisia.
Naomba uangalie.
ni kazi yako wewe ndio kuja kufanyaje?
Ngoja niongee kwa hisia kama.
Kuja kunisahihisha.
Sio hisia, wapo umeongea muda mrefu, subiri
Baadaye umekaa
Ah,
niongee.
kimya,
namsikiliza.
Subiri.
alafu mimi ndo nianze. Ina maana ulichokuwa
Glory,
Sikiza nikwambie.
unakifanya pale kwa sawa.
maneno umeona
Naomba
Nzuri.
Ha?
unisikilize. Kuna kitu kimoja, kuna tofauti kati ya kuzungumza na kuongea.
Yaani inananiliwa.
Eh.
Kuna tofauti kati ya kuzungumza na kuongea. Kwenye relationship most people wanaongea, hawazungumzi.
Haya.
Kuzungumza ni nini?
Eh.
Love, please, naomba uje hapa.
Mtu anakwambia haya.
I have something to tell you, babe. Okay, I'm listening. Mimi naomba nikuulize hivi na hivi na hivi ABCD, naona jibu vizuri kawaida. Watu wanaongea. Sasa ndo nini vile?
Yaani
Subiri. Sasa ndo nini vile? Mimi nikueleweje? Hapo hatujazungumza, hapo tumeongea. You understand?
Tausi nichukulie pocha.
Sasa that is wrong. People are supposed to zungumza every now and then in their relationship ili kujua progress.
Shida Nancy nakujaje?
Ukisema kama unakaa kimya unamsubiri, subiri mara moja.
Nancy. Nancy
Nancy, unaleta vitu
Ukisema unakaa kimya unamsubiri aongee yeye mwenyewe ajione.
kwenye vitabu.
kwenye makaratasi.
Lazima ajione ndugu yangu wewe kama mtu
Ndio hajajiona kwa
Yaani lazima ajione.
Unaleta vitu kwenye makaratasi,
ukiona ajione hapo kuna
No.
implementation.
tatizo. Yaani tayari doa lishatiwa
wait. Naomba
Ndio maana yake, yaani
hapo.
ji subiri.
G unachozungumza sasa kwa sababu gani?
We.
Karatasi nielezee na mimi niwaambie
Mimi wewe mtu wangu.
Kweli, mimi
perspective yangu.
Haiwezekani.
nimekuelewa Nancy unachokiongea.
Perspective yangu. Ji, naomba nimekuelewa, naomba nikupe perspective yangu.
Lakini hapana.
Ni kwamba kwanza unatakiwa uelewe, for as long as yeye ni mpenzi wako, yule pia ni individual person, ni mtu wa pekee yake, yuko anasimama yeye kama yeye. Ana mawazo yake yeye kama yeye.
Ndio ukashikwe makalio na mtu.
Mimi umekutana na mimi, subiri.
Eti. Alafu utulie tu.
Alafu utulie tu.
Asubiri msikilizeni.
Yaani mimi nije nikuulize kwani umeshikwa makalio
Eti mimi ndo kwa nini alikushika?
Tena
na
Mbona
wewe
Hayo mapenzi ni nini tu
mnanikatisha?
no.
ama ni nini?
Mnanikatisha.
Oh,
Nyie mmetolea mfano, mmetolea mfano wenu wenyewe.
Bana.
msikilizeni.
Mimi natolea mfano wangu. Mfano tuchukue vitu vya kawaida. Huko kwenye makalio mmeenda mbali sana. That's too much. Kawaida tu. Tuko na wana hapo washikaji, mimi nimekuja zangu hapa nimekaa. Sawa. Nikamshika hivi Donasian. Tumeongea nikamkumbatia hivi. The guy came. Mimi nilipotoka kwenye mahusiano yangu yaliyopita, I used to do that and my guy haikuwahi kuniuliza kitu chochote kuhusu hiyo.
Alikuwa
Ah, yeye sasa.
How do you expect me to say?
amezoea.
Yeye sasa.
You are supposed to come and ask me.
Sasa wewe unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, si unajua vitu gani hapendi?
Wewe yapendi
Ndo tumeanza,
Wewe unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu na hujui
alafu hujui
ndo tumeanza
vitu gani
anachokizungumza hapendi.
sasa
hapendi.
Hicho ndo nachokizungumza.
kujuana hapo.
Ah, no.
Kufanya makosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa. You have to ask me.
Yaani mimi kuna vitu ambavyo kuna vitu
No bana. No bana.
You have to ask me. How will
G.
trust
you know me without crushing me?
G. Hivi umeelewa hicho kitu anachokizungumza?
Nimemuelewa lakini bado mimi
uelewa. Yaani mtu
Sikia sasa nikwambie kitu kimoja.
Huo ni wivu, ambao wivu.
ananiamini na muamini, tunaelewana ananielewa.
No. No.
You have to get to know
Sio ni nini? Hayo mengine ni
Haya basi
someone.
mengineyo.
sikia basi na sisi tukwambie.
Yaani hata kafanya
Kumjua mtu.
Ah, sikia basi tukwambie sisi tukwambie.
nini huko?
Kumjua mtu ni process, sio siku moja.
Donasian wewe. Ah, nyinyi mmeshazungumza, sikiza basi na sisi tuzungumze.
Haya.
Iko hivi. Kwanza kuna wengine sio wazungumzaji. Ushaelewa hapo? Kwa sababu mtu mwingine kuzungumza sana anahisi kama pengine kama kuna ile mnasemaga nini? Bubu sijui. Yaani anahisi kama nikiwa kila wakati nakuzungumza napoongea ongea wewe utakuwa unajisikia vibaya.
Nikiongea ongea nitakuwa naonekana
Ushaelewa hapo? Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi wewe mwenyewe uanze kujichuni kwamba jamaa huyu Abu kuna kitu fulani fanyaje? Hapendi. Mimi mfano nakuja hapa, wewe mtu wangu.
Kwanza tu
Nakukuta na Donasian mmeshikana. Yaani tutazungumza yote hapo lakini mimi najua wewe mimi na yeye tutazungumza, yaani kuna lugha yetu ya macho mimi na wewe tutazungumza ambao utaelewa tu kabisa bana Abu hapa
icon
hajapenda.
hajamind. Sasa kama sijamind, hiyo ni jukumu lako wewe mwenyewe kuja kusolve baadaye.
ndo sijaelewa nilipotoka huko nilikuwa nafanya hivyo na ni kawaida.
No. Sasa shida
Alafu mimi
Unafanyaje? Na mimi na behave naye
nachozungumza ni mimi ni hivi.
niwasaidie tu hawa kwenye
kawaida kabisa.
No, sasa kwa mfano kama tumeshazungumza na umeshajua kabisa kwamba Abu hajapenda, baadaye
hiyo. Kama hiyo, mfano kwenye hiyo. Ila sijui kila mtu ana mtazamo wake.
Hapo sawa.
unafanyaje? Hicho ndio nilichokuwa nakizungumza kwamba baadaye
Kama hiyo hapo.
Mimi
umeshajua kabisa Abu hajapenda. Make sure baadaye umepata
Mimi naweza
nawapinga kwamba kumjudge mtu kwa kosa la kwanza.
muda wa ziada, umekuja kuniambia Abu bana hivi.
kwa mfano sasa wewe Nancy,
Mimi nawapinga. Mimi nawapinga, don't judge because someone ametokea kwenye background ambayo ni tofauti. Ni sana wewe umekutana na a guy unamwona anavyovaa, muonekano wake unasema huyu hana maadili. Ametokea kwao anavaa hivyo. Come on.
nikuulize Nancy, listen, listen, sikiliza.
You either change the person au umwache.
Subiri.
You leave them. Sio lazima kuwa naye.
Unajua kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo
Lakini watu hawazungumzi kwenye relationship, wanaongea.
hawazungumzi sana. Unajua wewe unataka yale kwamba mambo nilikuwa naambia hapa ya kina yale wale kina Top Cent wale sina kazizi. Sijui ni nini. Hayo ndio kuzungumza huko si.
La hazizi.
Vyako.
Kwamba la Azizi eti mpenzi.
Atatu.
Subiri kwanza, subiri.
Sasa
Ai, msikize darasa, msikilize,
Listen
wewe
msikilize.
listen.
Ah, msikilize, msikilize sasa.
Listen.
wewe
Unaanza mpenzi.
Mpenzi.
unalazimisha eh.
Lakini mpenzi.
La hazizi.
Nakataa bwana.
Ndio watu wanakitaka hicho.
Hapana, wewe unalazimishaje?
What the meaning of kuzungumza?
Mimi wakati kuzungumza ni
What the meaning of kuongea?
Unaanza lakini mpenzi.
kukaa chini na kwenda straight to the point. Hiyo mambo ya Lahazizi
La hazizi.
Si ndio hivyo?
mpenzi umeongeza wewe.
La Azizi. Lakini jana kuna tabia umeifanya.
Huo ni utashi.
Unajua mpenzi.
Sikupendezwa nayo na sikufurahishwa kabisa na hiyo tabia. Kwa hiyo lazima sasa
Hiyo umeongeza wewe.
ndio kuongea huko na kuzungumza wewe.
Kuongea si kuzungumza mwanangu.
Ndio kuzungumza kuna kusema tuzungumze nini?
Wewe umesema asikupanikie, ndo kakuja na raha zizi.
Lakini mpenzi la hazizi. Unajua mpenzi, lakini jana
Kuongea yani kuongea na kuzungumza hamnielewi.
Hivi nyewe mnakuwa mmuelewi tu Nancy wa watu.
Kueleweka.
Kuongea na kuzungumza is different.
Bwana tumekuelewa.
What the meaning of kuzungumza?
Kuzungumza is sitting down and ready for a talk.
That's why I told you kwamba yeye la Azizi mpenzi, sikiliza, njoo hapa tuongee tuzungumze baby wangu.
Ndo raha zizi.
Lazizi mpenzi ya kwako. Mimi nimekuita. Sikiliza.
Wewe.
Wewe nimekupigia uko makumbusho.
The meaning of kukaa kuzungumza ndio hivyo.
Sikiliza, upo kazini makumbusho. Nakupigia simu. Hey, what's up, mambo vipi, sikio kama inaje? Naomba leo you come at my place. Nataka nikwambie kitu.
Tuongee.
Yes.
Okay, nitakuja na basi sasa lote.
Na ehe.
Naweza fly hivi na hivi na hivi.
Hiyo mambo ya lazima nakwambia tu ehe.
njoo nikupakate.
Mimi I want to tell you something.
Njoo
Niambie.
1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi.
nikupakate. Njoo nikupakate kwanza.
Hivi na hivi, lakini kwa nidhamu ya hali ya juu bila kitu chochote.
Si ndio?
Ila watu wanaongeaga, mtu anafika. Kwa hiyo leo ndo umefanya nini sasa leo? Hey, mimi yote nimefanya nini leo? You tell me what have I done today. Mimi nianze ku explain what have I done. Mimi sio malaika.
Umeeleweka dada,
Ya, mimi
Umenielewa?
umeeleweka.
Kwenye hivyo sasa, kwenye
nimekuelewa Nancy. I got you.
Umenielewa?
hivyo ulivyoongea sasa njoo hapa,
I got you.
Hapo ndo nimeongea.
Lakini sawa, amezungumza sawa.
njoo hapa nikupe darasa. Unajua wewe, unajua
Hapo ndo umeongea.
Ila nachomwambia Nancy ni kitu kimoja.
hiyo naiongelea.
Unacho ngoja tulikuwa zamani.
Hiyo unaiongelea wewe sawa.
Maana tumecheka.
Raha zizi.
Ukiona watu wanafanya, ukiona watu ambao kwenye mahusiano wanafanya hivyo,
La hazizi mpenzi. Unajua jana mpenzi, kuna kitu ulifanya mimi la hazizi wangu sijapendezwa nacho.
bado wako kwenye progress ya kukua kwenda kwenye
Amenikumbusha mbali.
Ndio.
kwa mtu ambaye amekuwa na akili zake timamu hawezi akaanza sasa umefanya nini sasa leo? Sio nini?
Yeah.
Haiwezi kuwa hivyo.
Maturity.
Ehe. Kwa mtu ambaye mimi hapa ni kama kaka yenu. Mimi nimepita. Subiri nikuelekeze na kwa wewe, subiri nikuelekeze. Nimeanza kwenye mtoto mpaka kwenye utu uzima, kuna vitu vingi nimepita hapo. Nimeshafikia hadi hatua nataka kurusha kwenye maji mimi. Nakaa unawaza kabisa.
Whenever you ready.
Wewe never hivi vinywa kwa unapata mwanamke kwa mfano anakuja, wanawake ni obvious sio wote, ila kuna baadhi mwanamke anaweza akaja akapretend kwako na akakujaza na ukajaa asilimia 100 100 na 100 na nusu.
Na ndio
Same applies to men.
Listen.
asilimia kubwa.
Hata wanaume wanafanya hivyo.
Obvious, lakini sasa ujue mwanamke kumwamini mwanaume sio rahisi sana, kwa sababu mwanaume ndio unaenda kwanza ni kushawishi.
Na ndio asilimia kubwa.
Nani wewe kwa mfano nakuja kwako Nancy nikutongoze wewe,
Yeah.
Nyie ndo mnatongoza.
ni sababu kwamba wewe bado maturity bado ni wewe.
Sikia Donasiani. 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 Mimi nataka nirudi kwa alivyokuwa anasema Nancy. Hata hiyo system wanataka kuizungumza ni ile system ambao wanapeana madarasa sana siku hizi ya kwamba mtu umekosea alafu aje akwambieje sijui, yani aje kwambie katika system ambayo yani nyinyi siku hizi mnapanga hadi ile mifumo ya kwamba mtu akwambie katika mfumo upi.
Alafu mahusiano hayana kufundishwa, mwache hiyo tabia. Mnaingilia kazi ya Mungu. Wanaingilia kazi ya Mungu.
Sio, unaelewa? Yaani kwamba kakasirika ila unataka aje kwanza kuambia unajua mpenzi.
Lazima kuwe kuna
No, hatuko hivyo.
Alafu katika hiyo
hapana.
Kuna wengine kuna
That's not natural.
umeona katika hiyo kwenye mahusiano kuna mmoja anaweza akawa anachukua advantage.
mwingine akikerekwa, kuna mwingine akikerekwa.
Kwa mfano wewe unaweza ukawa upo weak, si ndio?
Kusema ukweli,
Mimi kila nitakachokiongea kwako natumia ile lugha ambayo najua kwamba wewe si najua nikikwambia hivi na hivi utaamini
kusema ukweli.
Utasikiliza tu.
ehe. Kwa hiyo naweza nikawa natumia kama advantage yani.
Ila kusema ukweli, yani haitakuwa natural kusema kwamba eti mtu amekasirika afu aje kiupole.
Kitu ambacho sio sawa.
Kama kakasirika ndo anataka hivyo.
Wengi sasa hivi ndio mnapenda hivyo.
Si ndio na wewe si ndio unaelekeza, si ndio unataka hivyo, kwani wewe unaelekezaje?
Wengi ndio mnapenda hivyo. Yaani nyinyi ndio wengi mnataka hivyo kwamba
Natakaje kivipi?
Wewe unaelekezaje hapo?
baadaye Nancy njoo nataka tu no.
Unataka ile wewe hapo unajua wewe unasema umesikika nimemind ujue hapa umesikika hapo na wewe hapo umesema mtu atakiwa uende kumkarikia.
Mimi sijaongelea mimi sijasema hivyo. Anachoongelea Abu na hapa tulichokiongea tofauti.
Anasema kwa mfano.
Abu anaongelea kwamba mtu kashakasirika. It means kuna kitu, kuna conflict hapo tayari.
Mfano kama mimi, we Nancy, mfano kama mimi.
Alafu inawezekana amekasirika, alafu inawezekana ikawa ni kitu cha uongo, sio cha ukweli. Umekasirika. Lakini haimaanishi.
Mimi sasa ndio huyu hapa, yani ndio hivi. Mfano kwangu mimi jinsi ninavyokuwa. Yaani baadaye tuje kukutana nakwambia hivi pale ulichokuwa unakifanya kwa unategemea nini? Yaani ndo naanza hivi hivi.
Ndio.
Ulichokuwa unafanya pale sasa kwa unategemea nini?
Alafu mimi naona kama ni udhaifu. Kwanza kumuuliza mwanamke mambo
Sio udhaifu.
Fanyaje?
kuna huo ni udhaifu huo.
Sikiza. Umeshaelewa hapo?
Umeona mindset yako hiyo ya
Huo ni udhaifu
Au sio ji?
kishamba?
huo.
Mimi ndo hivyo yani.
Mindset yako ya kishamba.
Yaani anzia katika misingi
Huo mtu anaanza kumwelekeza mwanamke.
Sema hivyo fresh.
hiyo kwamba bana Nancy, Ule muda nimekuja kwa nafanya
Dhaifu.
Umeumia.
Kitu gani?
Ah, umeumia lakini Yaani kama kuna love, kama kuna love kati yenu.
Kabla sijakujibu nitaongeza.
Kama kuna love, kama hamna love hapo katikati hapo.
Ah, wewe umeumia, si umemwona?
Kama kuna love. Yaani kama love.
That's a very good Hiyo ndio ni safi.
Elewa. Sasa inategemea kwa mfano kama mimi binafsi huwa napenda kuwasilisha sana vitu vyangu kwa njia, yaani kama anatania ila ndo nazungumza hivi zote Nancy.
Mume wangu sasa hivi Mchizi.
Yaani kuna mimi Umesikia?
Nancy anajua mtu asiona.
Umesikia Nancy? Nancy.
Akaenda sio wapi.
Kuna ile kitu anasema yaani kuna abu alafu kuna alafu kuna relationship.
Ewa,
Yaani kuna mimi, kuna huyu hapa, alafu kuna mahusiano. Mimi na maisha yangu, huyu na maisha yake. Lakini mahusiano tu peke yake na yenyewe na maisha yake. Ambapo mimi na huyu tukiingia lazima tufuate maisha ya mahusiano. Wewe jinsi.